Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye vipindi vyetu vya harakati za Nyarugusu kwenye Tanganyika TV. Kwa siku ya leo uko pamoja nami Deli Muyenga. Kwa siku ya leo najua ni mara nyingi sana na miaka imepita ukiwa unajiuliza ni vipi wazungu walikwenda kuingia katika zone ya Fizi au tarafa la Fizi huko Congo DRC. Na tumepata nafasi nzuri kabisa ya kwenda kujua moja, mbili, tatu kuhusiana na ufikaji wa wazungu kule tarafa la Fizi. Uendelee kuwa mvumilivu tangu sasa hadi mwisho wa kipindi chetu, utakwenda kuyajua mengi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Nimepata nafasi ya kukutana na mzee wangu mwenye busara nyingi, mkuu sana kabisa kwenye masuala ya historia, Lerwa kama unavyomfahamu, sio mara ya kwanza tuko naye kwenye Tanganyika TV. Atakwenda kutueleza mawili matatu kuhusiana na jinsi wazungu walivyofika katika tarafa la Fizi. Jambo Papa Lerwa.
Jambo.
Asante sana. Nafikiri si kwa mara ya kwanza tumekutana na wewe kwenye Tanganyika TV, na tumshukuru Mungu tena kuweza kukutana, na naendelea kushukuru kuharibu muda wako kuwa pamoja nami kwa siku ya leo. Nilitaka tu kujua ulikuwa ni mwaka gani kwanza wazungu wakapata nafasi ya kuingia katika tarafa la Fizi?
Historia ni mrefu lakini tutaifupisha. Wakati ya uvumbuaji exploration, ndipo wazungu wa kwanza wamefika tarafa ya Fizi, walikuwa wawili, Speke na Burton, mwaka 1858.
Speak.
858 wakafika fasi inaitwa Nemba,
1858. Nemba, tarafani Fizi.
tarafa ya Fizi. Wakauliza wakaaji wa pale, hii ziwa inaitwa jina gani? Wabembe wakasema Etanga yani a. Wazungu wakaelewa Tanganyika.
Ndio.
Etanga yani a.
Etanga yani kupitia hiyo Etanga yani
Ndio kutoka jina Tanganyika.
Tanganyika. Wazungu wakaifanya kuita Tanganyika.
Tanganyika. Mwaka 1880 tarehe 28, tuseme 28 mwezi wa 11, mapadri wakatoka Rumonge Burundi, wakafika tarafa ya Fizi mahali inaitwa Lweba.
Ndio. Ndio.
Alikuwa mapadri wa kanisa Katoliki, Delonaye Ari, Dromo Theophile, Frere Jerome, walikuwa wapata wapadri tano. Wakafika pale Lweba katika tarafa ya Fizi tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 1880. Wakabaki pale buta miaka 10, wakahamia Kibanga.
Ndio.
Kibanga ni karibu ya Kazimia. Hapo padri moja ulo Dromo Theophile akapatwa na ugonjwa wa tifoide akafa.
Ndio.
Mapadri wakakimbilia Rumonge Burundi. Kule askofu wao anaitwa Rollens akawarudisha tena tarafa ya Fizi. Wakafika Lusenda mwaka 1901. Wakawaki pale. Kisha miaka 5 Wabembe wakawaambia kwamba wanyama wanaharibu mashamba yao.
Ndio.
Mapadri wakaweka dawa kwenye kwa mashamba, wakawambia msisubutu kula nyama zeze wanyama ambao watakufa hapa katika shamba zenu. Sasa Wabembe wakukubali yale, waliingia ndani ya mashamba wakaona wanyama wanakufa wengi, wakaanza kula. Tumbo zikaanza vimba, wengine wakafa. Wabembe kuona vile wazungu walikuwa kutumaliza vita na wazungu, mapadri akakimbia mpaka Moba.
Ndio. Kwa kweli inafurahisha sana. Nilitaka kujua hao ambao walikuja kwa mara ya kwanza walikuwa wazungu wa nationality gani?
Watu walikuwa Uingereza, lakini walikuwa wanatumika na mfalme wa Portugal, Ureno, aliitwa Hari wa tano.
Walikuwa Waingereza, Mreno. Na walifata kitu gani zaidi sana huku kuvumbua dunia?
Kuvumbua dunia tu ndio ilikuwa kazi ya exploration.
Walipofika baada ya kuuliza hapo Nemba, wakaambiwa Tanga yani wakaigeuza kuwa Tanganyika.
Tanganyika.
Kitu kingine gani walichokifanya cha ziada kwa taifa la Wabembe hapo?
Kwa chochote.
Ndio.
Walirudi tu. Lengo lilikuwa kuvumbua tu wapate sifa Ulaya.
Lakini inasadikika kwamba mambo mengi yalibadilika ya kimila baada ya kufika kwa wazungu katika tarafa la Fizi. Labda unaweza ukatueleza kivipi, na kabla hujaenda kwenye hilo swali, je, unaweza ukatuambia maana ya ile jina Fizi tu?
Fizi ni tamko ya Kifaransa. Kiswahili ni fisi.
Fisi.
Ya fisi. Sasa Kifaransa ile S wani prononce Z.
Asante sana.
Ndio ikawa Fizi, lakini fisi.
Ndiyo.
Pale Fizi centre Achanga ndio jina lake Achanga.
Achanga.
Wazungu wakaua zile iene, ndio Kifaransa iene, Kiswahili fisi.
Fisi. Da.
Ndio wazungu wakasema hii ni territoire ya fisi, wale wanyama. Sasa Kifaransa ikageuka territoire ya Fizi.
Fizi. Kuna utofauti wa wakati wa kuandika fisi ambayo mzungu labda anaweza ka pronounce Fizi kwa sababu kuna S, na hii Fizi ambayo sasa hivi naona inaandikwa ikiwa na Z.
Tatizo ni hivi, wakati mzungu wanaandika fisi, mzungu ataprononce Fizi. Sasa wale wakalani wa wakati ule walikuwa wanajua Kifaransa na waandika Kiswahili Fizi.
Fizi. Asante sana. Imeeleweka kabisa. Ndio. Unasema nini kuhusiana na hili swala la mabadiliko kidogo kimila kuhusiana na Wabembe waliokuwa Fizi, lakini baada ya wazungu kufika wakawa na mambo tofauti?
Mambo ligeuka na dini. Waarabu walipofika waleta dini yao ya Kiislamu.
Na walifika ilikuwa ni mwaka gani hao Waarabu?
Waarabu ndio walifika mbele ya wazungu. Wafika mwaka wa 1815 hivi ndio wakafika kutoka hapa Ujiji.
Ndio.
Nani hapana Ujiji, nani Zanzibar.
Ndio.
Ule mfalme wao Saidi alikuwa Mwarabu, ndio akatuma Waarabu tarafara ya Fizi. Wakashurutisha watu wa kwamba mwenye atakuwa Muislamu ataenda utumwani. Mwenye atakuwa Muislamu atafanya nini? Ataenda utumwani. Sasa Wabembe wameshindwa kuwa Uislamu kufuatana na mila Kibembe ya batala Kiislamu. Hii kujitawaza. Mbembe hawezi kujitawaza na mkono, anaona ni kinya kwake. Oma kamati ile ya maisi msilenda anapitisha anatupa au majani basi. Lakini mikono anaona ni kinya. Hiyo mila hiyo. Ingine mila ile Allahu Akbar, Wabembe kuwa na ile lugha. Wanachukua Uislamu, wanachukua sawa ni watoto.
Hawakuelewa Kiarabu
Allahu Akbar. Hao wanatuambia nini? Baada ya Uislamu wakaja sasa wa colonisateur hawa waliogandamiza wa Afrika wakaleta dini. Sasa dini ina sheria zake tofauti na sheria za asili. Ukifanya hivyo unakosea, utatengwa. Ukifanya hivyo unatengwa. Sasa watu wakaacha asili wakazingatia ile asili ya wazungu. Ndio leo mtu sherti atumie kijiko, kanya, kisu mezani. Lakini mikono hivyo anakuona kumshenzi. Asili ya Wabembe ikapondekana, tukachukua asili ya wazungu.
ya wazungu.
Wale ambao walifuata Uislamu wakachukua asili ya Kiislamu ya Kiarabu. Ndio asili ya Wabembe ikapotea kabisa mpaka leo.
Na kipindi hicho ambacho Waarabu walifika kwa mara ya kwanza tarafani Fizi, aliyekuwa mkuu au mfalme wa Wabembe wote aliitwa nani na aliishi wapi?
Mwami wa kwanza alijulikana kihistoria alikuwa Mbandolwa.
Mbandochi.
Mbandochi alikuwa Mshashilo. Yeye ameitwa jina Kalembelembe. Wakati wazungu walifika taifa ya Fizi, Wabembe wakapigana vita na Waislamu na nani na Waarabu. Baada ya kupigana Waarabu wakapigana Wabelgiji. Sasa ikukawa fasi Wabembe na Waarabu na Wabelgiji wakutane.
Na Wabelgiji.
Sasa ule mwami akaanza kumwambia wazungu tunapenda Kalembe, Kalembe tu bya bya bya. Sasa jina kageuka ile kijiji Kalembelembe mpaka leo.
Kalembe kwa kutaka kumaanisha amani.
Amani, tunapenda Kalembe, Kalembe bya bya bya. Wakati angisha mikono hivi, wazungu wakasema labda anasema hapa ndio kunaitwa Kalembelembe.
Kalembe.
Ndio ile Fizi.
Asante sana kabisa. Ndo wakapaita Kalembelembe.
Kalembelembe.
Umesema mwami wa kipindi hicho aliitwa Mbandochi Mshia Shilo.
Mbandochi alikuwa Mshashilo.
Au Washia Shilo lipatikana katika partiga Lulimba.
Lulimba,
Lulimba ni sektere gani?
Sekta ya Nganja.
Nganja. Asante sana. Hata kama wazungu inasadikika walibadili mambo baadhi kwa Wabembe kama vile mila, lakini kufika kwao kule tarafani Fizi Kumekuwa mabadiliko gani, kama mabadiliko kwa upande ya mambo mazuri walioyaleta na walioyaacha kule?
Mambo mazuri ni shule tu, kuelimisha watu wajue kusoma na kuandika. Tofauti yao waletea vurugu ya kiasili. Tulibomoa asili yetu, tukazingatia asili za Waarabu, tukazingatia asili za wazungu. Ugomvi ukabakia hata mpaka madhehebu.
Ina maana kwamba kabla ya wazungu kuja Bubembe hakukuwa masomo ya aina yoyote, hukufundishwa kitu chochote,
Hakuwa masomo. Walikuwa wanafundisha kiasili mambo yao ya kwa mfano watu waenda Yando, wanawekea miezi 3 huko, miezi 4 au miezi 2, wafundisha tu vie sociale, maisha ya kijamii tu na mke wako na watu tu.
jinsi unaweza ukaishi na watu. Ina maana kwamba Wabembe walikuwa na shule hata kabla ya hapo, japo ilikuwa tofauti kidogo na la wazungu. Na katika faida ambazo wao waligundua ni kwamba hiyo shule watu kujua mambo mengi, hiyo ndo faida ambayo uligundua kwa kufika kwa wazungu pale. Asante sana. Lakini ukaona kwamba kuja kwao kulileta matatizo kati ya dini mbili, kubadili hata mila. Tofauti na hicho, kuna kitu kingine labda ambacho uligundua kwamba hili ni tatizo kabisa kufika kwa wazungu kwa Fizi pale?
Wabembe walikuwa na hali nyingine, hawakupenda kabisa kuishi na wazungu, wakaanza vita na wazungu. Na ndio maana wazungu hawakupenda kuelimisha Wabembe. Wabembe walibaki nyuma sana kulingana na makabila mengine ya Kongo. Kufuatana na nini? Walipigana wazungu, walipigana Waarabu, walifukuza mapadri. Wazungu wakasema hawa watu hawa wana kichwa ngumu. Wakawa wanafanyaje? Ubembe kulikuwa tu shule za primary school zilikuwa kama 7 hivi. Kabumbi, Mboko, Kaboke, Lubumba, Baraka, Malinde, nafasi nyingine hivi.
Fizi nzima.
Fizi nzima eko primaire, shule za msingi zilikuwa kama 7 tu. Na milango ngapi? Miwili. Unasoma somo la kwanza, unamaliza somo la pili, unamaliza, basi wanakupatia kazi, unaanza kutumika. Mtu mwenyewe anafanya ecole primaire miaka 2 atakuwa nani?
Asante sana, nimekwenda kushukuru. Ndugu mtazamaji, usihisi kwamba nimekuchosha, ni mambo mazuri sana usiyoyafahamu ndo tunayoyaongelea, na nafikiri kwa siku ya leo tuweze kwenda kama tamati. Kuna baki labda swali moja, uwe mvumilivu ili uweze kufaidika kwa yale ambayo siku nyingi ulikuwa unajiuliza. Ndugu yangu, nilitaka labda kujua stori zote hizo kwa umri wako umezifahamuje, ili uweze kuwa nazo kabisa kichwani, umefanyeje?
Niliishi na wazee sana. Na wazee walikuwa wananipenda na mimi napenda wazee. Na zingine tena niliishi sana mapadri.
Asante. Unawashauri nini hawa wanaotutazama?
Pia nisoma vitabu sana. Ndio ikanifanya iwe biblioteka ya Wabembe. Hivi mimi biblioteka ya Wabembe, maktaba ya Wabembe.
Asante sana. Ni kweli wewe ni maktaba ya Wabembe, unafahamu mambo mengi ya kihistoria.
Ya Wabembe.
Nilitaka kujua unaweza ukamwambia nini mtazamaji wetu kulingana na hivyo ulivyoishi na ikakufanya wewe kujua mambo mengi ya kimila na ya historia zaidi.
Naomba tuwe pamoja. Wakati watu wanapenda historia fulani ya nchi ya Kongo, iwe ya Baluba, iwe ya banani, wananiambia. Ila iwe siku 2 baadaye,
Asante. Wana, unapata ndio.
Iwe nijiandae.
Na huyu anayetutazama labda atapata atakosa nafasi ya kukufata nyumbani kwako. Nini anachoweza kukifanya na yeye awe na mawazo kama ya kwako, kwa sababu ulisema wewe ili uweze kuyafahamu hayo ulikuwa karibu na wazee, lakini pia ulisoma vitabu sana karibu na mapadri na hiyo ilikusaidia.
Wao pamoja nami tu basi tutaboresha kila kitu.
Asante sana, nimeshukuru tena kwa muda wako ambao umeuponda pamoja na mimi. Ndugu yangu kipenzi, nimekushukuru sana kuweza kunivumilia tangu nilipoanza hadi muda huu. Kama wewe ni mtu mzuri ambaye si mchoyo, basi nakuomba uweze kushare video hii pamoja na marafiki zako, sababu ni watu wengi sana ambao wanataka kujua hiki ambacho tumekiongea kwa siku ya leo, na uendelee kutufuatilia kwa sababu tuna mambo mazuri sana tunakuendelea ndugu yangu. Kama ni kwa mara ya kwanza umekuja kwenye Tanganyika TV, mimi naitwa Deli Muyenga, mtangazaji wa Tanganyika TV kwenye harakati za Nyarugusu. Usikose kulike na kutuachia ka comment kidogo kwenye description kujua kile ambacho tunakifanya kama kimekuingiaje katika akili zako. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa Kwa pamoja tukupashe.